العلم هو النور الهادي والمفتاح لكل الخير، من يرد الله به خيرا في الدين يفقهه فيدري.
Bismillahi rahmani rahim.
نفهم بالعلم القرآن، بالعلم يزيد الإيمان، وبه يمتاز.
Ndugu yangu katika iman, leo kwa uwezo wake subhanahu wa ta'ala tunaendelea na ile darsa yetu kuhusiana na asaba. Tulisema kwamba asaba wako aina tatu: asaba bin nafsi, hawa ni asaba kwa nafsi zao, by themselves. Halafu tukasema kwamba kuna asaba bil ghair, hawa ni asaba kwa kuambatana na wenzao wa kiume. Kwa Kiingereza tuliwaita residuaries by another, asaba bil ghairi. Kwa hiyo wacha tufafanue, ambayo ndio lengo la darsa leo, kwa mifano, ili tuone namna gani wanarithi na ile wazo au dhana nzima au concept ya asaba bil ghairi iingie vizuri katika akili na mwili. Basi nikukumbushe kwamba asaba bil ghairi, hawa asaba walioambatana na wenzao wa kiume wote ni wanawake. Wa kwanza ni binti dota, wa pili ni binti wa mtoto mwanamme wa marehemu, yaani mjukuu wa kike au granddaughter through son. Granddaughter through son, lazima apitie mtoto wa kiume, siwe ametokana mtoto wa kike wa maiti. Na watatu tukasema ni ndugu wa kike wa maiti khalisa, yani baba mmoja na mama mmoja na marehemu, huyu huitwa full sister. Na wanne tukamtaja kwamba ni ndugu wa baba, ndugu wa kike wa baba mmoja na marehemu. So ukitizama hawa wakiwa hivi hivi, basi katika hali hii hawajakutana na wenzao wa kiume, hao hupata nusu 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 ya mali wakiwa mmoja mmoja, na wakiwa wawili wawili au zaidi wanarithi theluthi mbili za mali ya maiti. Kwa hivyo mjadala wote katika al-asaba bil ghairi ni watu wetu hawa wanne wanapokumbana na wenzao wa kiume. Tuje mfano wa kwanza, tuseme marehemu ameacha mumewe na akaacha mtoto mmoja wa kike na akaacha mtoto mmoja wa kiume. Katika hali hii tayari wapo warithi wa aina mbili, mmoja wa fungu, huyu mume tutampa fungu lake, watabaki hawa wawili, hawa si warithi tena wa fungu, kwa sababu binti amekutana na mtoto wa kiume wa maiti, mtoto wa kike amekutana na mtoto wa kiume, yani hawa ni ndugu. Kwa hivyo watashirikiana mali ile, salio lile, lidhakari mithlu hadhil unthayaini, yaani mwanamme atapata mara mbili ya mwanamke na MIRATHI itakuwa imekwisha, imekamilika. Tuje katika mfano wa pili, tuseme marehemu ameacha vile vile mume, ameacha na mjukuu wa kike aliyetokana na mtoto wa kiume wa marehemu, na vile vile ameacha mtoto wa kiume wa mtoto wa kiume wa marehemu, yani mjukuu wa kiume. Kuna mjukuu wa kike na mjukuu wa kiume. Katika hali hii MIRATHI ni kwamba hawa warithi wameshakuwa aina mbili. Mmoja ni mume ambaye hurithi kwa fungu maalumu, na hawa warithi wawili wajukuu wawili hawa wameshakuwa ni al-asaba bil ghair, kwa sababu huyu mtoto wa kike amegeuka asaba kutokana na mwenzake, mjukuu mwenzake, na mali yote itagaiwa, itatolewa fungu la mume, mali iliyobakia lidhakari mithlu hadhil unthayaini, watagawana kwa resho ya 2 kwa 1. Mfano wa tatu ni marehemu ameacha mke, sasa hivi sio mume tena, mke, na akaacha Dada yake pamoja na kaka yake. Kwa hiyo katika ugawaji vile vile mke hapa ana fungu maalumu, kwa hivyo anarithi kwa fungu, sio kwa salio, sio katika asaba. Kwa hivyo atapewa fungu lake, kitakachobakia watagaiwa warithi hao wawili, dada na kaka, lidhakari mithlu hadhil unthayaini, hapana ugumu. Na mfano wa mwisho wa nne, marehemu ameacha vile vile mke, lakini mara hii kaacha na kaka yake baba mmoja na dada yake baba mmoja. Kwa hivyo mali itatolewa, mke atapewa mali yake fungu lake kama ilivyopangwa, tutalitaja baadaye. Na hawa ndugu wa baba mmoja, yani wa kike na wa kiume, watashare, watashirikiana lile salio, lidhakari mithlu hadhi lunthayaini. Kwa mifano hiyo nataraji tutakuwa tumeifahamu vizuri maana ya asab alghairi mpaka tutakapokutana katika darasa nyingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.